Na mtazamaji wa Trend TV bwana, kama unavyoelewa kwamba tumemzungumzia sana Mbosso Khan kutokana na mafanikio ambayo ameyapata katika career yake ya mziki, hususan ukizingatia kwamba ameachia project hivi karibuni na project hiyo imepokelewa vizuri mno. Nazungumzia project ya EP ambayo inakwenda kwa jina la Room Number 3.
Leaving no time.
E bwana, hii ni project ambayo imepokelewa vizuri to the maximum in every way, shape or form, yani kutokana na kwamba Mbosso bwana, tunafahamu kabisa kwamba kupitia hii project amepata hiti takriban tatu, lakini moja kati ya hiti hizo ukiachana na Aviola, ambayo Aviola pia imekuwa na impact ya tofauti kidogo. Aviola bwana, imemtoa mtu, imemfanya mtu awe celebrity. Nazungumzia dancer official kabisa wa Mbosso Khan, amekuwa superstar kutokana tu na wimbo huo wa Aviola. Ndio mzungumzia bonge la dada hapa, lakini ukiachana hiyo pia vile vile ni kwamba Mbosso bwana, ngoma yake ya Power imekuwa most of the most favorite song kwa wadau mbalimbali hapa Tanzania. Lakini pia kutokana na hilo pia Mbosso amepiga takriban show 54 mpaka sasa hivi na bado kuna show nyingine kibao. Mbosso ana almost show kama 64 hivi au 68 ndani ya miezi hii hapa ya siku hizi zijazo, na ameshafanya show takriban 54 na katika hizo show zote tumeona amepewa heshima kubwa sana hapa Tanzania. Sasa basi, Mbosso bwana ameanza kufanya show mpaka nje ya Tanzania, nazungumzia Uganda, Kenya na sehemu nyingine tofauti tofauti, ambapo pia amepokelewa vizuri sana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Mbosso amekuwa very successful.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Yaani Mbosso bwana amefanya vizuri kiasi kwamba tunaweza kusema kwamba ndiye msanii ambaye anayeongoza kwa sasa hivi currently, yani ni msanii ambaye anafanya poa zaidi ya wasanii wengine. Bwana Mbosso kama ukifikiria vizuri utakuwa unaona kabisa wazi kwamba ni kijana ambaye tokea alivyoamua kurelease kazi yake mpya kabisa hiyo ya Room Number 3 na kupata hit takriban tatu katika ngoma zake sita. Bwana Mbosso tumeona sasa hivi ameanza kufanya show mpaka huko Kenya, Uganda na sehemu nyingine tofauti tofauti ambapo pia amekuwa anaheshimika na kupewa heshima ya hali ya juu. Mapokezi yamekuwa makubwa, anticipation katika performance zake, tunaona jinsi gani ambavyo watu wanavyoburudika. Kwa hiyo sio tu kwamba labda kwenye streams au mitandaoni, vile vile ni kwamba mpaka kwenye live shows Mbosso anafanya poa bado. Hivi karibuni bwana, tunaweza kusema kwamba kama ni sifa basi Mbosso amepewa ile standing ovation wanasemaga, yani kwamba ushawahi kuona mtu anafanya kitu kizuri kiasi kwamba watu wanasimama juu wanapiga makofi, wanakaa kimya, alafu wanapiga makofi tu mwanzo mwisho. Hiyo inaeleza kwamba ni kama vile wameonyesha respect kwa mtu husika. So hicho ndicho ambacho kimemkuta Mbosso huko nchini Kenya. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau huku Tanzania pia wamekuja kuweka maoni yao wakiwa wanasema kwamba bwana Mbosso sasa hivi hana mpinzani, ni msanii ambaye anakubalika zaidi Afrika Mashariki. Na kuna peji nyingine hapo imekuja imeandika kwamba bwana mganga wa Mbosso sio tapeli. Mambo hayo. Kuna peji hapa wamekuja wameandika hivyo, lakini pia kuna peji nyingine wamesema kwamba bwana Kenya tuwape Mbosso mtupe Otile Brown. Kuna mtu hapa amekuja kuuliza lakini pia vile vile alafu hapa akaandika kwenye caption kwamba bwana Mbosso ni msanii pendwa kwa sasa hivi nchini Kenya, wanampenda kuliko hata Watanzania jinsi wanavyompenda msanii huyo. Yani kwamba upendo ambao Mbosso ameonyeshwa huko Kenya Tanzania, yani upendo alioonyeshwa Mbosso huko Kenya umepitiliza kuliko hata ule ambao watu wanamuonyesha hapa Tanzania. Kiukweli Mbosso bwana, nyota yake imeng'aa, watu wamekuwa wanampenda Mbosso kupitiliza. Mbosso kiukweli amekuwa kipenzi cha watu, yani ni kitu ambacho ni fact, hakina ubishi, hakuna meandering wala kupindapinda. Tunaweka wazi kabisa kwamba bwana Mbosso ndiye msanii pendwa zaidi kwa sasa Afrika Mashariki.
I'll be if there is nothing there. Feel adventurous.
Kuna wadau wanasema kwamba bwana Mbosso ameonyesha kabisa wazi kwamba huko Kenya ana kijiji chake. Mambo hayo.
We are one, and like you, I wanna see.
Lakini pia hapa kuna mtu amesema kwamba bwana Mbosso alivyopokea upendo wa hali ya juu huko Eldoret nchini Kenya. Yaani huko Wakenya wote walikuwa wanasema Igwe, yani kama vile wa Nigeria wanavyoonyeshaga heshima kwa machifu wao, hivyo ndivyo ambavyo walivyofanya kwa Mbosso. You got it? So hapa nataka usikilize kidogo tu jinsi ambavyo walivyomrespect Mbosso huko Eldoret, Kenya.
Bwana, hii imejitokeza mara tu baada ya Mbosso kuperform. Wakenya walivyoridhika ndivyo wakaamua kumuita Igwe, yani kama vile kuonyesha heshima kwake. Kwa hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba bwana, kwenye show yake Mbosso aliyofanya kaunti ya Eldoret huko nchini Kenya, msanii wa muziki wa Bongo Flava ni kwamba alibaki ameduaa mara tu baada ya kupokea upendo wa hali ya juu kwa mashabiki waliohudhuria kwenye show yake nchini humo.
That's how I do. We are gonna run the
Lakini pia vile vile ni kwamba hata mitaani tuliona Mbosso alifunga mitaa ya huko Eldoret Kenya, kwa jinsi ambavyo watu walivyokuwa wamejitokeza. Yani Gen Z wa Kenya waambie kitu kuhusu Mbosso Khan. Yaani Mbosso bwana anakubalika kweli kweli. Hili jambo hata mwenyewe pia limenishangaza kuona kwamba jinsi gani ambavyo kijana amekuwa na nyota imeng'aa kiasi hiki huko Kenya. Peji nyingine hii hapa wamekuja wamezungumzia hili jambo, lakini pia wamemkompea Mbosso na Zuchu. Kuna mtu anasema bwana Zuchu asione hii ataishiwa power, maana wana ugomvi. Kuna watu wamekuwa wakizungumza kwamba Zuchu bwana ana kaugomvi low key na Mbosso, na huenda inasemekana kwamba Zuchu ndiye chanzo cha Mbosso kuondoka pale WCB. Sasa basi, kutokana na upendo ambao Mbosso ameonyeshwa huko Kenya, watu wanasema kwamba bwana Zuchu asione hii issue itamuuma.
I wanna feel the love.
Kuna page hapa inaitwa Kado Media amesema kwamba bwana, bifu la Diamond na Alikiba limehamia kwa Zuchu na Mbosso, na asione hii Mbosso alivyopokelewa Kenya na vile vile alivyopokelewa Uganda. Mapokezi kama haya yeye hajawahi kuyapata. Lakini pia vile vile habari nyingine ambayo imetufikia hapa Trend TV ni kwamba Mbosso akiwa huko Kenya bwana amefunguka mara tu baada ya video ya rapa kutoka nchini humo anayefahamika kwa jina la Khaligraph Jones akiwa anacheza wimbo wa Mbosso ambao unakwenda kwa jina la Power kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi kujiuliza kama kuna remix ya wimbo huo kati ya wasanii hao. Mbosso alisikika akisema kwamba of course Room Number 3 EP remix zake zipo. Remix ya kwanza kabisa inatoka Kenya, kwa hiyo msiwe na haraka. Remix ya kwanza kabisa ya Power itatoka Kenya, lakini pia kuna remix so kuna remix Kenya, Uganda na Rwanda za wimbo huo huo wa Power, lakini kwanza itaanza ya Kenya, zingine zitafuata. Ni maneno ya msanii Mbosso mara baada ya mwandishi wa habari kumuuliza kama kuna mipango au mikakati ya yeye kufanya remix na Khaligraph Jones ya ngoma yake ya Power, kutokana na kwamba Khaligraph rapper huyu kutoka nchini humo Kenya 254 ameonyesha jinsi gani ambavyo anavyoukubali wimbo huo wa Power.
Like you, I wanna feel the
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.